Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.
Yes, mambo ni vipi mtizamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana updates za kiburudani bana, na leo kwenye Celebrity Angle, nina story kutoka kwa moja ya wasanii ambao wanafanya poa sana kwenye game ya hip hop, female rapper anafahamika kwa jina la Rosa Ree. Tanzania, Afrika Mashariki pia, lakini pia barani Afrika bwana, Rosa Ree anakuwa anafanya poa sana. Sasa Rosa Ree amekuja kuzungumza kuhusiana na maisha yake na baadhi ya vitu ambavyo watu hawavijui na kwa nini hivi sasa ameamua kufunguka ukweli kabisa ili angalau watu waweze kupata mwanga kuhusiana na maisha yake, safari yake, lakini pia the way ambavyo anapenda sana shabiki wake wamfahamu na wamtambue pia. Sasa kabla sija kujuza ni kitu gani ambacho Rosa Ree amekuja kufunguka, nikukumbushe kubonyeza neno subscribe hapo chini na kwako litasomeka subscribe, alafu mambo yatakuwa fresh kabisa. Lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tu pindi ambapo tunakuwa tumefanya nini, tunapokuwa tumeziweka. Sasa mtizamaji, inawezekana ukawa hufahamu kwamba lifestyle ya Rosa Ree ipoje, lakini kitu kikubwa ni kwamba kupitia albamu yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la Goddess, na yeye hapa pia amekuwa akitumia sana back in days na nini, lakini hivi sasa ameamua kuitolea album na vitu kama hivyo hapo. Sasa kupitia album ya kwake hii hapo mpya ameamua kufunguka ukweli sana kupitia nyimbo zake. Nyimbo ambazo zipo ndani ya ile album ni kwamba ameamua kufunguka ukweli, yani watu wajue, na amethibitisha hilo hapo bwana kupitia ukurasa wa Instagram ambapo ameweka kipande cha video alichokuwa anazungumza kwa kwenye press conference na waandishi wa habari. Lakini pia akawa ameandika caption ambayo moja kwa moja ameielekeza kwa shabiki bwana. Amefunguka wazi kabisa kitu gani ambacho kimemfanya kwanza kutoa album ya Goddess, lakini pia anataka kitu gani ambacho shabiki wajue. Sasa yeye kwanza alichoeleza ni kwamba hataki kufake maisha, hataki onekane kwamba yeye kama yupo sawa kwa 100% na kila kitu kwenye maisha yake anakipatia, na baadhi ya shabiki wakaamini kwamba yeye ndiyo huwa yupo hivyo wakati sipo hivyo. Unajua kuna time ambayo unaweza kukuta kuna mtu unamfuatilia sana kwa maana kwamba ni role model wako labda, yani unaweza usijue kwamba huyu jamaa ashawahi kupitia vizingiti gani mpaka kufika pale. Wewe unaweza ukajua labda maisha yake amenyoka moja kwa moja. Kwa hiyo Rosa Ree ametambua hicho kitu na ameona tu afunguke ukweli kupitia sanaa na vitu kama hivyo hapo. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Rosa Ree ameandika kwamba nilivyoamua kutoa albamu yangu ya Goddess, nilitaka kuwa real kabisa na fan wangu, maana ninyi ni familia yangu. Ndio maana kila ngoma nimeweka ukweli wangu, ila nitakuwa sipo 100% real nikiwaacha watu wangu wahisi nipo kwenye mahusiano amazing na wawe inspired na zile picha wakati haipo hivyo. Kwa sasa muhimu sana kujua thamani yako, hakikisha umekamilika wewe kama wewe kabla ya kuwa na mwenza. Furaha yako inatakiwa iwe kutoka ndani yako mwenyewe baada ya character development. I'm single and I love it on the next chapter of life. God is good. Hashtag Goddess the album, link on bio. Kwa maana kwamba amethibitisha kwanza pia kwamba hivi sasa bana, kuna kipindi pia zilikuwa zinatambaa picha akiwa na mtu ambaye ilielezwa wazi kwamba ni mpenzi wake na wakafikia stage mpaka ya kuvikana pete, lakini leo hii hapa anakuja kusema yupo single. It means that hakuna utata kabisa, yani kama yeye mwenyewe ameamua kuthibitisha leo kwamba yupo single na maisha yake anakuwa anasonga bila matatizo yoyote, basi kama shabiki inabidi kuamini hivyo. Unaona bana. Kwa hiyo ameona kwamba msanii ni kioo cha jamii, kama ambavyo ule msemo wa Kiswahili huwa unasema kwamba isije kaonekana kwamba bana watu wakajua kwamba yeye 100% yupo sawa, wakati kuna baadhi ya mambo ambayo yanakuwa hayapo sawa. Sasa kama ilivyo ada, mimi mara nyingi huwa napenda sana kupita kwenye ukurasa nikipita kwenye ukurasa wa superstar yoyote lazima niweze kuangalia kitengo changu cha comment ambacho huwa nakipenda sana, na pale bana mastaa mbalimbali wa Bongo Tanzania, lakini pia shabiki na wadau tofauti tofauti wa burudani wame drop comment zao au wameweka comment zao hapo kwenye kitu ambacho amekiandika. Wa kwanza kabisa ni msanii kutoka WCB, Malkia mwenyewe anaitwa Zuchu. WCB naamini utakuwa unaifahamu. Hii hapa ni record label ambayo ipo chini ya Diamond Platnumz. Zuchu yeye binafsi anaamini kwamba anaona kwamba hapana, tusimwache hivi hivi, tufanye akiwa anatembea arudi reverse, nipigie namba yangu nayo. Afu design kama aha, Rosa Ree naye akaja akajibu kwamba namuonea huruma kaka wa watu, ila akaweka kicheko afu akamalizia kwamba anakupigia. Yaani Zuchu binafsi anatamani kwamba mtu ambaye amemwacha Rosa Ree aendelee kuwa single wakati walikuwa naye kwenye mahusiano, anatamani bana wamfanyie jambo ili jamaa kama anatembea awe anarudi kinyume nyume, baada ya kwenda mbele anarudi reverse. Bana, noma sana. Lakini pia mwingine ni Nandy the African Princess. Bana, huyu hapa ni mke wa Billnass kwa hivi sasa. Yeye binafsi kwenye comment pale bana, mara baada ya kujua Rosa Ree yupo single, yeye ameweka vicheko tu na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia Rosa Ree naye akaja ka replay kwa vicheko kama hivyo. Mastaa mbalimbali pamoja na shabiki wame drop comment zao na vitu kama hivyo, lakini yote kwa yote ni kwamba album ya Rosa Ree inapatikana kwenye digital platform tofauti tofauti ambazo zinatumika kusambazia muziki au kustream, kwa maana ya maduka ya kidijitali ya kuuzia muziki. Unaweza ukatembea huko na ukaipata vile vile ukasikiliza mambo yakawa fresh. Kuhusiana na performance yake, namna ambavyo itakuwa inaenda, namna gani ambavyo watu wana stream na namna gani ambavyo imekubalika kitaani, ni kujuza tu kwamba baadaye baadaye kupitia hapa hapa Umela Media, kama utaendelea kuwa active na utasubscribe, basi taarifa zote utazipata na kila kitu kitakuwa fresh. All in all, tukutane next time. Shukrani.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.